Asifiwe. Na kuita mwanamke mrembo kama hujaoa. Naita mwanamke mrembo kama hujaoa. Naita mwanamke mrembo kama hujaoa. Popote alipo mwanamke mrembo ambaye hajaolewa, nasumbua akili yake, nasumbua mawazo yake kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Wewe mwanamke pale ulipo, nakuita njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo in the name of Jesus. Hallelujah. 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 Tutabiria soko sasa. Bwana asifiwe. Tutabiria soko Mbetari sasa. Nataka Mungu alete watu kwa hii soko ambao atakuwa baraka. Kuja wazungu wanunue viazi, kuja Wachina wanunue vitumbua, kuja watu ambao hautatazamia. Biblia inaambia kwamba Eliya alipata baraka kutoka juu, wakaja makunguru na kuita makunguru wanunue kabeji kwa jina la Yesu, wanunue viazi kwa jina la Yesu, wanunue tomato kwa jina la Yesu. Wabariki maisha yako kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. In the name of, in the name of, in the name of. Kama una mgonjwa kwa nyumba yako, kama una mgonjwa kwa nyumba yako, natangaza kwa jina la Yesu, huyo Mungu alionifungua, alinitoa kule mizimuni, alinitoa nikiwa mwendawazimu. Huyo Mungu alionifungua, ninamwita kwako sasa, ninamwita kwa mgonjwa yote ananitazama kwa Facebook, ananiangalia leo, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, in the name of, in the name of. Kama kuna mtu ana HIV mahali, good, mwenye picha kwako, weka Facebook. Kama kuna mtu ana HIV mahali, good, wacha waangalie wapone sasa. Kama kuna mtu ana HIV mahali, tunaita upako mkubwa wa damu ya Yesu. Damu ya Yesu haina HIV, damu ya Yesu haina magonjwa, damu ya Yesu huponya. Naita nguvu za damu ya Yesu ziingie kwa mishipa, ziingie kwa mifupa, ziingie ndani yake, kwenye tumbo, kwenye ubongo, wenda wazimu wapone, watu wanaoteseka wafunguliwe, minyororo ifunguliwe. In the name of, in the name of, in the name of. Tutabiria soko sasa, tutabiria soko, tutabiria soko. Nataka watu wote ambao wataona hii filamu katika Facebook baada ya miaka 5 waje angalia soko hiyo Mbetari, yale mambo ambayo Pastor Ken aliongea yanafaulu. Haleluya! Naita wazungu waje katika hii soko, watoke masponsa, wakusponsa, watengeze hii soko, hii soko ya nzuri. Namwita Mr. Governor anayekuja, namwona governor anayekuja, namwona yule jamaa anaitwa Nasira, naona anakuwa governor Mombasa, naona anakuwa governor Bwana Nasir pale ulipo. Naita nguvu za Mungu, Mungu anakuinua tena, utajenga soko la Mbetari, utainua watu wa Mbetari. In the name of, in the name of. Hallelujah. Bwana asifiwe. Natabiria ndoa sasa. Sasa tunatabiria ndoa. Kama kulikuwa na ndoa ina vita, kama kuna ndoa ina maneno maneno, kama kuna mali umechoka na ndoa, na kutabiria ndoa yako inakuwa nzuri bwana. Sasa ukienda nyumbani, naona bwanako akikubeba beba, naona ukibeba beba. Hey, yeah. Naona ndoa Ulaya, munarudi watoto tena, munatongozana tena. In the name of, in the name of. Kama hujaolewa utongozwa in the name of. Naita wanaume kutongoza in the name of. Lakini si bwana za watu in the name of. Na kuita wanawake kama hujaoa. Kama hujui kutongozwa utatongozwa wewe sasa. In the name of. Hallelujah. Hey. Wakutongozwa wenyewe. Mungu ambaye hutimiza maneno mtumishi wako, timiza kila neno ambalo limesemeka mahali hapa, chochote kuhusiana nako, Roho Mtakatifu kemea kila Nguvu za giza, falme za angani, kung'ang'ana Mungu na maneno haya, kung'ang'ana nabii huo. Roho Mtakatifu choma, Roho Mtakatifu vunja, Roho Mtakatifu ng'oa katika jina la Yesu. Kila spirit ambayo inapingana na kufanikiwa kwetu, Roho Mtakatifu kemea kila roho ambayo inang'ang'ana ndoa, inang'ang'ana vijana na wasichana na wafanyabiashara. Roho Mtakatifu choma in the name of God bless you. Mungu afungue njia zako. Asanteni kwa kunisikia popote mlipo, pokea upako njia zenu. God bless you.